Kwa hiyo nina kitu ambacho Mungu amenipa kwa ajili yako. Na wiki hii ni wiki ya tofauti sana. Kweli najua umehudhuria semina nyingi, mikutano mingi, lakini Mungu ana kitu cha muhimu sana wiki hii. Na mwalike jirani yako hata kama hajaokoka. Wewe mwambie twende ukasikilize maneno ya Mungu. Ataokoka hapa. Hata kama ni mgonjwa, ameombewa sana, lakini wiki hii ni ya tofauti. Wiki hii atakutana na Mungu kwa sababu yuko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama alivyosema kwamba nina vitabu, mimi sikuwa mwandishi wa vitabu, lakini nilipokuwa kwenye safari zangu za Injili, Mungu akasema na mimi miaka kama minne mitano iliyopita kwamba yale ninayofundisha niyaweke kwenye vitabu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Na mara nyingi tunahubiri, unaweza kukuta kwamba huwezi kurudia kusoma, lakini kitabu kiwa nacho kitakusaidia. Kwa hiyo tuna vitabu hivi vya mafundisho mbalimbali, na katika miaka hii 13 ya uamsho ni vizuri ukiwa na elimu, maana mara nyingine wengine wanaombea watu, wanaonyesha maji, wanawapa sabuni, lakini vile vitabu vitakusaidia wewe kuwa mtumishi mzuri. Na nimekuwa kila mahali ninakokwenda nachukua kopi chache, na nimekuja na kopi chache sana sana, kila mahali ninakokwenda naenda navyo, na vimekuwa msaada. Kuna wengine walinunua, niliwahi kuhubiri sijui wapi Morogoro, kuna watu wa Mwanza huko kama wananipigia, Shinyanga, Kahama, ambia mchungaji, vile vitabu vinanisaidia, huwa wananipigia kila wakati, wengine wakamata siwajui mpaka leo. Kwa hiyo vinawasaidia. Kwa hiyo nikasema hapana, kama wa madhehebu mengine wanachukua, ni muhimu sana sisi wa TAG tupate elimu hii. Kwa hiyo jipatie nakala hiyo, na hizo pesa tunazipeleka kule wanakoprinti kwa ajili ya kuwasaidia kupata kopi zingine. Twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu, tutakuwa tunaelewana siku zingine. Somo langu linasema Roho Mtakatifu na Uamsho. Ndio kichwa cha somo ambacho nitatembea nacho. Roho Mtakatifu na Uamsho. Tunazungumza miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Lakini nataka nizungumze ili uelewe tunazungumza kwa nini na kwa nini tulifikia maamuzi haya. Tulikuwa na miaka 10 ya mavuno. Kweli tumevuna watu wengi, wamekuja nyumbani mwa Mungu, ghala limejaa, maendeleo ni makubwa. Lakini tulikaa tukatathmini mwelekeo wa kanisa unaenda wapi? Watu wameingia kanisani, lakini tunaenda wapi? Tukagundua kwamba kuna hali fulani inaweza ikaingia kanisani ya kupoa. Kwanza kuna wengine tumewavuna hawajajazwa hata Roho Mtakatifu. Na ukimuuliza Roho Mtakatifu ni nani, haelewi. Kwa hiyo tukasema hapana, tunakoenda isije ikawa ni dini tu ya Assemblies of God. Lazima tupite tuamshe watu. Na ziko tafsiri nyingi za uamsho. Zipo tafsiri, ziko nyingi sana. Tafsiri mbalimbali zinasema kwamba kufufua au kuuisha kitu kilichokufa. Tunaposema uamsho, ina maana ni kufufua au kuuisha, kukifanya kuwa kizima, kwa sababu kilikufa. Kwa hiyo lazima kifufuliwe, kiamshwe, kifanywe upya, kirudishiwe uzima. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya kwanza. Au kukiamsha kitu kilicholala. Wengine akija kufa lakini kime nini? Kimesinzia, kimelala. Kwa hiyo kinatakiwa kiamshwe. Kwa hiyo kuna makundi mawili ya watu wanahitaji uamsho. Kuna makundi mangapi jamani? Mawili. Kuna kundi la watu wamekufa kabisa, na utawaona, na hapo ndio pa kujipima. Kuna kundi la kwanza limekufa kiroho, linahitaji kufufuliwa, linahitaji kuamshwa, na tutaona Biblia inasema nini. Na kuna kundi lingine limelala kiroho. Sasa watu waliokufa kiroho wakoje? Wako makanisani. Ndio maana tukasema miaka 13 ya moto wa uamsho. Hao waliokufa kiroho ni watu gani? Ili kundi la kwanza. Na hiyo lazima ujitathmini, mimi nimekufa au nimelala? Utajielewa. Na Tukasema haiwezekani, lazima washirika wetu tuwarudishe kwenye viwango vya kimungu. Kundi la kwanza lililokufa, kutenda dhambi wao sio tatizo. Watu waliokufa kutenda dhambi sio nini? Tatizo. Yeye anaingia kanisani na anachapa dhambi. Tukasema haiwezekani, lazima kanisa likae katika utakatifu. Na ndio maana tunapita kuhubiri na kuzungumza habari za uamsho. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hao watu waliokufa, Mungu anatoa nabii, Yesu Kristo anatoa nabii kwa watu hao. Ufunuo 3 mstari wa kwanza anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Unasikia haya maneno ya Yesu? Anazungumza haya makanisa saba yanawakilisha kanisa la ulimwengu. Na anaposema kanisa ni mtu mmoja mmoja aliyeokoka, sio jengo hili. Hii ni kivuli tu. Kanisa ni mtu, alafu inakuja kundi. Jamani, mnanielewa? Tunaposema kanisa, wewe ni kanisa, mimi ni kanisa. Alafu tunapokusanyika ni kundi hilo. Kwa hiyo anaposema kwa malaika, anazungumza kwa mchungaji aliyoko pale alikuwa anachunga. Ndio uwakilishi wa Mungu pale. Anaandika kwa mchungaji, wewe wa Sardi. Anaonyesha hali ya washirika walioko mahali pale. Anasema, anazungumza hapo. Haya ndio anenayo yeye aliye na hizo roho saba, roho saba za Mungu na nyota saba. Nani? Yesu mwenyewe anazungumza. Sasa sio kwa wakati ule, mpaka sasa anazungumza. Alafu anasema nayajua matendo yako ya kuwa na jina la kuwa hai. Yaani najua kwamba wewe ni umeokoka, ni Mkristo, lakini umekufa. Mungu anajua ni Mkristo. Hilo ni kundi la kwanza ambalo linahitaji uamsho. Kwamba wewe ni Mkristo sawa, lakini umekufa. Una jina la kuwa hai, unatembea, unaishi, lakini rohoni umefanya nini? Umekufa. Kwa hiyo hili kundi linahitaji uamsho. Na nimesema watu waliokufa kutenda dhambi kwao sio tatizo. Sasa kama mtu hatendi dhambi kwenye ibada, kuchelewa, anachelewa katikati ya wiki, haji, mafungu ya kumi ndio usiseme hatoi. Unaona mtu aliyekufa, mtu aliyekufa kutoa mafungu ya kumi hatoi kabisa. Anakuja kusali lakini hatoi. Na hao wapo watu ibada kuhudhuria Jumapili tena anakuja amechelewa. Katikati za wiki hamna. Kwenye vyama vya wanawake hakuna. Vijana hakuna. Yaani yeye anakwenda tu alimradi basi tu. Sasa sisi tukasema hapana, lazima turudishe viwango vya kiroho. Haleluya. Kama unanielewa hebu nipungie mkono. Kama unanielewa nipungie mkono. Alafu tikisa jirani yako hivi, unamuelewa mhubiri? Haleluya. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza ambalo Yesu analisema jioni ya leo. Kwa hiyo watu kama hao wako makanisani, wana majina ya kuwa Wakristo lakini wamekufa kiroho. Kwa hiyo kufanya dhambi sio tatizo. Kwa hiyo unapoishi hata unaposali hapa, jihoji, hivi mimi dhambi ninapofanya, nikifanya dhambi nasikia hukumu, nasikia kujuta? Kama unajisikia hujuti, leo nakuamsha, leo nataka nikufufue leo. Haleluya. Sasa mtu aliyelala kiroho, tunaenda kundi la pili. Huyu ambaye anahitaji kuamshwa, huyu hajafa, huyu amelala, amezimia. Kuna watu waliozimia. Mwambie jirani yako, mwenzangu hujazimia. Sikiliza watu waliozimia. Watu kama hao hawafanyi mambo waliokuwa wanayafanya kama kwanza walipokuwa wameokoka. Ni walegevu, ni wa kujivutavuta. Watu waliolala wanafanya nini? Wanajivutavuta. Hawana ule upendo wa kwanza wakati Zamani ulipookoka ulikuwa na wahi. Kuchelewa kwenye ibada unaona tatizo, unasikia hukumu, lakini leo swala la kuchelewa kwenye ibada watu wameliona la kawaida. Hawa ni watu wamelala usingizi, wanahitaji kuamshwa. Kwenye kazi zao wanawahi, kwa Kaisari wanawahi, lakini kwa Mungu hawa watu hawamheshimu Mungu, wanapuuza mambo ya ibada. Hawa watu wamelala, ni lazima waamshwe leo. Haleluya, haleluya! Yesu anawasema watu wa namna hii. Bwana Yesu anatoa unabii, neno la unabii kwa watu wa namna hiyo. Ufunuo 3 mstari wa 2, uwe mwenye kukesha ukaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Unaona? Yaani yako kwenye hatari, hatari, huko kwenye hatari hatari ya kufa. Uwe mwenye kukesha. Huyo aliyelala usingizi, ibadani kuchelewa, kusuasua, maombi kufunga, mikesha ni shida, kushuhudia hakuna, utoaji umepungua. Wewe jihoji tu, tangu Januari mpaka saa hizi utoaji wako wa mafungu ya 10 ukoje? Tathmini tu. Na hii nitaizungumza wiki, ujue laana iliyoko ya kutokutoa mafungu ya 10. Wala usitafute mchawi. Watu wanatembea na laana. Watu wamekula hela ya Mungu, watu wamekula sadaka. Ndio maana umaskini umeganda, magonjwa yanaganda. Shida ni kutokutoa. Sasa kama mtu amekufa hatatoa, na kama amelala kutoa kwake kwa usuasua, mwezi huu, miezi mitatu ametoa, miezi mingine hatoa. Nitakuelezea sasa watu waliolala kiroho ambao wanahitaji uamsho wanakuwa wameacha ule upendo wa kwanza kutoa mafungu ya 10, kuhudhuria ibada kwa bidii, juhudi ya maombi haipo. Ufunuo 2 mstari wa 4. Mungu Yesu anasema hivi jioni ya leo, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Jamani, kuanguka sio kufanya uzinzi na uasherati. Kuanguka ni kutokufanya yale ya kwanza uliokuwa unayafanya kimungu. Mwanzo ulikuwa na juhudi, mwanzo ulikuwa unakuja kwenye mikesha, mwanzo ulikuwa unakuja kwenye maombi, mwanzo ulikuwa unafunga, umeanguka, unahitaji kuamshwa. Haleluya, haleluya! Nisikilize, unaweza ukasema hufanyi dhambi yoyote, lakini kumbe umeanguka. Ndio maana Yesu anasema basi kumbuka wapi ulikoanguka ukatubu, umewacha upendo wa kwanza. Ulikuwa unampenda mchungaji wako, unamtembelea mchungaji wako, unampelekea maziwa, unampelekea sukari, unampelekea chakula, unampelekea kila kitu, lakini umeacha. Wewe muulize jirani yako, mwenzangu, umeacha lini? Jamani, mwanzoni ulipookoka ulikuwa unampenda mchungaji wako, lakini leo unamtafuna tu, unamtafuna tu mchungaji, kusengenya. Na dhambi hii inatesa kanisa. Tangu asubuhi mpaka jioni unamtafuna mchungaji wako. Oh, mchungaji wangu hana upako. Mchungaji huyu hana upako. Mchungaji hadithi tu. Umemwombea. Umemwombea mchungaji? Na hii lazima tutubu dhambi hii ya usengenyi. Imewatafuna watoto wa Mungu. Kazi yao tangu asubuhi mpaka jioni vikundi kuwasema wachungaji wao hana upako. Mimi wanaambiaga sasa wewe unatamani mchungaji wako angekuwa mchungaji wako. Wewe umemwombea, huyo sio wa kwako. Mnanishangaa? Mimi nimetumwa na Mungu neno la kinabii kwa ajili yako. Na mimi nimepewa kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Unajua Yesu anarudi. Labda nikwambie kuna kitabu kile nimefululiza kanisani kwangu na siku mbalimbali kuandika, kufundisha vitabu vya ufunuo. Nimefundisha karibu miezi 5 kanisani kwangu. Sasa watu waliokuwa wanasikiliza na kuangalia kusema mchungaji tuandikie kitabu. Sasa mimi siandikagi bila kumsikiliza Roho Mtakatifu. Vitabu vyote vile nimeongozwa na Roho Mtakatifu. Vingine niandika nikiwa Mozambiki. Sasa hicho kitabu cha siku za mwisho nimekiandika kwa lugha rahisi ambayo unaweza ukaielewa ikakusaidia kufundishia wengine kwa habari ya siku za mwisho. Hiyo itakusaidia sana. Sasa siku za mwisho nimeelezea mule kwa ufupi vitu gani vitatokea watu wakibaki, na janga kubwa litakalotokea ndani ya kanisa watu kubaki. Yaani tukio lolote likitokea sasa hivi Yesu anakuja kunyakua, Kwanza hadi 13. Mfano wa wanawali ni kanisa, watu wa Mungu. Kuna makundi mawili humu ndani kanisani humu. Kuna watu ambao wameokoka hawajali kwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu, wanapuuza. Hawana habari, wao wataimba, watahubiri, watafanya, lakini hawajali kujaa Roho Mtakatifu. Nisikilizeni watu wa Mungu. Hasara kubwa itakalipata kanisa, watu wa Mungu, ni kubaki wakati wa dhiki kuu. Nimeeleza Mungu. Ukibaki utakiona kidumbwendumbwe, usome vizuri vile vitabu ili yatakapotokea ujue kweli jamani tuliambiwa. Na ndio maana Mungu ananiambia George, hata ukifa vile vitabu havitakufa, vitaendelea kunena. Sasa hasara yake ya kupoa kiroho ni kuachwa wakati wa unyakuo. Hasara kubwa hiyo, hiyo hasara kubwa, mbali nyingine zingine nitazungumza. Hasara kubwa ya kanisa la siku za mwisho ni kubaki. Umeabudu kanisani, umejitenga na dunia, hujafanya vitu vingi, lakini kwa sababu ya kupuuzia tu Roho Mtakatifu, kuto kumtaka Roho Mtakatifu, kuto kumkubali Roho Mtakatifu, kuto kukubali kurekebika, unabaki wakati wa unyakuo. Hutaweza kusurvive, hutaweza kuhimili. Hakuna atakayesalia. Na swala la unyakuo halijali askofu, halijali mchungaji, halijali mtu yote, halijali mhubiri, linajali utakatifu na kujaa Roho. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa watakatifu? Kwa hiyo mimi nimekuja kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo, na ndicho Mungu alichonituma kila mahali nitakapokwenda, na kuandaa kwa ajili ya unyakuo. Tumebakiza siku chache, hatujui ni lini kanisa litanyakuliwa, lakini litanyakuliwaje kabla halijaandaliwa? Ndio tunakuja Roho Mtakatifu na uamsho. Haleluya! Kwa hiyo haya makundi mawili yana matatizo ya kiroho, yanahitaji kutibiwa. Jioni ya leo yatatibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtu aliyelala kiroho, yeye anahitaji kuamshwa. Watu kama hao hawafanyi mambo ya kwanza kama nilivyosema, hawana ule upendo wa kwanza. Ulikuwa unamtembelea mchungaji wako, unampelekea sukari, unampigia simu, unajua mama mchungaji yeye anaendeleaje. Hamna. Siku hizi upendo hakuna, zaidi ya kuwasema tu wachungaji. Sikiliza, mchungaji ni zaidi ya baba yako wa kiroho. Hujanielewa vizuri. Mchungaji ni zaidi ya baba yako wa kiroho. Baba yako wa kimwili na mama yako amekuzaa inatosha. Sasa baba yako wa kiroho ndio mwenye dhamana ya kukupeleka pale juu. Mnanielewa? Mnanielewa watakatifu? Wewe hujui tu. Ndio aliyeshika dhamana yako ya maisha ya kiroho. Aliyeshika dhamana atakayetoa hesabu mbele ya kiti cha enzi. Nilimchunga huyu. Heshimu mchungaji wako. Muombe mchungaji wako. Baada ya kumsema vibaya, hana upako, sijui nini, muombe. Ukimwombea yeye ni mwanadamu, akisimama hapa kama hujamwombea atasema yoyote yale. Si mnanielewa jamani? Mnanielewa? Tusiwatafune. Sikiliza. Ziko laana. Umeokolewa sawa, lakini ukikosana na Mungu laana. Soma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 14 hadi 61. Mungu anamwambia Musa na wana wa Israeli, laana zile. Hiyo ni laana ya Mungu. Alafu iko laana ya wazazi. Biblia inasema watiini wazazi wenu wa mwili hawa. Hata kama umeokoka, waheshimu baba yako na mama yako katika mema, sio katika mabaya. Nakwambia twende kwa waganga, kwa wachawi ndio ni wewe, hapana. Sasa ukiwaasi wazazi wako kimwili unalaaniwa. Hawa wa kawaida, kwa sababu wamekutoa kwenye tumbo. Na iko laana ya watumishi wa Mungu, baba yako wa kiroho. Sasa watu wanatembea katika mateso haya. Nisikilizeni watu wa Mungu. Jamani, mengine napewa hapa Bwana Roho Mtakatifu lazima niyaseme. Mungu anataka analiandaa kanisa matengenezo. Kwa hiyo kama ulirudi nyuma au ulikufa kwa kusema vibaya wachungaji, kusema mchungaji wako, Ni lazima leo utengeneze ili tuende sawa sawa. Na kama uliacha wajibu kwa mchungaji wako, ulikuwa unafanya vizuri, leo tengeneza sawa sawa ili tuende vizuri. Na utaona matokeo. Kabla wiki haijaisha utaona miujiza. Kabla wiki haijaisha hii, lazima utaona matokeo. Magonjwa mengine tunayopata ni kwa sababu tumekosea. Magonjwa yanayosumbua watu wa Mungu ni kwa sababu wameacha kweli ya Mungu. Mmemwacha Mungu. Mmesema watumishi wa Mungu. Kwa nini usipigwe na magonjwa? Mungu atuponye. Tikise jirani yako. Mwambie injili ya leo hii wala hakuna kushangilia sana. Jamani, mimi nimeitwa kutengeneza. Na hii ndio iliponya kanisa kwa sababu tumelala. Tunaelewana? Kanisani kwangu ule mtu anasema, unahubiri ndani kama mkutano wa nje. Nikamwambia manabii tumetofautiana. Lakini kwa sababu nawaambiaga ukweli wanakaa na wanajaa. Unajua mahali panaposema kweli, na Mungu ukitaka uwe rafiki yake sema kweli. Kwa hiyo tusipoambia ukweli sisi tutatoa hesabu. Yaani mimi nikikupaka paka hapa, oh, tabarikiwa, tafanya hivi. Nisikwambie ukweli, Mungu ataenda kuniuliza George. Siku moja labda nikushuhudie. Nilikuwa nimelala usingizi miaka nyuma kama 28 iliyopita nikiwa Dar es Salaam. Nilipolala, sasa mimi huwa nahubiri mikutano vijijini na jijini. Siku moja nikajikuta nimechukuliwa katika roho. Alafu nikaingia kwenye nyumba fulani. Lakini nilikuwa nimechukuliwa katika roho, nimechukuliwa juu huko. Nikaingia kwenye nyumba nikawakuta watu pale sasa wanapeleka CD zao. Kila mmoja. Na mimi nikaambiwa pale mapokezi, nikaambiwa wewe subiri, tumepanga foleni. Subiri mwenzio anahojiwa. Sasa wakati anahojiwa, mmoja huyo anahojiwa, nilimuona huyo bwana ni mzungu. Anahoji. Kwa yule mtu akawa anafoka anasema, haya anayehubiri ameyatoa wapi huyu bwana, sikumtuma. Sasa mimi nasikia yule alipokuwa anafoka yule mtu alikuwa ni Bwana Yesu mwenyewe. Anahoji, mbona siku ya tuma? Maana aliweka ile kanda anaisikiliza. Hiyo ni maono. Ilikuwa sio maono, sio ndoto, ni maono. Mbona sikumtuma? Anazungumza vitu vya ajabu. Sauti inanijia inaniambia, unaona kila unachokisema kinarekodiwa na mtoto wa hesabu. Kwa hiyo matendo yetu yote tunayofanya hapa duniani yanarekodiwa. Na ndio maana huwa ninajilinda nisikosee. Namwambia Mungu niwezeshe nimalize salama. Jamani, hivi unajua kwamba muda wote utakufa? Sasa nikitaja kufa hapa watu wanaogopa kweli. Hivi unajua kwamba hapo unapita? Unajua kwamba unapita? Hapa sio petu. Hivi waliokufa kanisani kwako, kwa nyumbani kwako, na wewe uko safarini. Inawezekana kuna watu hapa wamebakiza wiki moja.
Mm?
Watu wanaogopa kweli. Ukiogopa kuna uhakika. Ndio maana nimekuleta kutengeneza. Kabisa inawezekana.
Oh.
Kuna watu hapa wamebakiza wiki moja tu, ndio maana Mungu anataka kuwatengeneza. Kuna wengine wamebakiza mwezi, wengine mwaka. Mimi nakueleza kuokoka kwangu, mimi nilikufa. Kwa hiyo ukiniambia kwa habari ya kusoma Biblia hii, vitu vilivyoandikwa huko mimi vimenikuta. Sizungumzi hadithi, nazungumza kweli. Kuokoka kwangu mimi nilikufa. Nilizungumza kwa ufupi tu pale. Labda niseme kidogo. Mimi nilikuwa ni mtumishi wa jeshi ya magereza. Nimefanya miaka 10 magereza. Nikiwa Ukonga pale mwaka 82. Nikiwa mwalimu nafundisha muziki. Na nilikuwa ninapinga sana watu wa kuokoka. Naona watu wasiosoma, watu wasio na hela. Dharau. Mwaka 80 nikahamishiwa kwenda huko Mbeya nikiwa mwalimu nafundisha magereza. Sasa Mungu alichokifanya ili kunishughulikia. Unajua Mungu huwa anaweza karuhusu kitu. Hata hicho unachokutana nacho inawezekana ni Mungu ameamua kuruhusu ili kukushughulikia tabia fulani. Inawezekana umelala usingizi, Kwa anaruhusu wachawi wanakuchezea chezea, au mapepo yanakuchezea, au jaribu limekukamata kwa sababu umepunguza spidi. Mambo mengine sio shetani jamani, Mungu anaruhusu kutunyoosha. Tunaelewana? Na ndio maana lazima turudi kwenye viwango, turudishe kwenye viwango vya kiroho. Kwa hiyo Mungu alichokifanya akafungulia wachawi miaka 3. Nilikuwa silali. Nikisinzia tu sana hivi napigwa makofi. Wa, wa, nikiamka sioni. Siku nyingine yani nikilala kidogo nakuta sikia wewe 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 wa wa. Miaka 3 silali. Yesu mwanaume bwana. Teswa, zunguka kwa waganga, unajua waganga wa kila namna. Wachawi wa kila namna, nimezunguka. Kunywa pombe sana. Eti nikaamua mimi kuwanywa wachawi pombe, utamnywa shetani pombe ili ulale vizuri. Nikasema mimi sasa hivi niliamua kuingia kunywa pombe sana. Nikinywa hivi nikifika nilale tu. Siku nilikunywa pombe sana, changanya mapombe yote niliyojua, pia kila makonya. Nilipolala hoi nilibebwa, tulitolewa huku na wenzangu, nikabebwa nikarudishwa ndani. Nimelala. Jamaa walikuja walinipiga makofi. Wow, wow. Pombe zote kwisha. Jamani, Yesu jamani, acha tumshike Yesu. Yesu mzuri. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sikiliza. Yesu ni mzuri. Yesu analinda. Yesu ana nguvu. Yesu ana uwezo. Yuko hapa jioni ya leo. Hata kama unateswa na wachawi na mapepo leo mwisho. Mwisho leo. Leo mwisho leo. Ha! Sasa kilichotokea. Sasa naambia nikaombe kwa walokole wale, watu waliochanganyikiwa. Miaka 3 najaribu kufupisha. Kilichotokea siku hiyo nakumbuka nikaenda baa kunywa. Sasa kila nikinywa pombe siku ile sisikii kulewa. Tumeanza saa 4 mpaka kufika saa 10 sisikii, naona kwa mbalimbali, changanya madawa nao ya kulevya kila kitu, hakuna. Nikawa naambia wenzangu, jamani, hivi leo ni siku ya kufa nini leo? Siku ya kufa unaijua, utaijua tu. Siku ya pili, unajua kichwa chako cha pale, ukinywa kidogo kelele nyingi. Sasa nimerudi hivyo hivyo na pombe pombe kwa mbali kidogo. Nimerudi ndani, kwa bado kijana bachela sijaoa. Fungulia vijana muziki, mabafu ya pale chuoni yalikuwa nje kidogo. Ya mabachela watu wasiooa nje kidogo ya nyumba zetu. Nikachukua ndoo, yalikuwa maji yamekatika, nikachukua ndoo nikaenda kukinga bombani, nikaenda bafuni. Nikaanza kuoga. Naambia Yesu mwanaume jamani. Nimeanza kuoga nasikia sauti, George Musa, kwa nini unatenda dhambi? Hujui dunia itaiacha siku moja George? Naisikia sauti. Mimi huwa nasemaga hivi, hakuna asiyesikia sauti ya Mungu. Hata mtenda dhambi anasikia, ila jeuri. Hata hapa kama ninazungumza anakuambia tubu tubu, lakini unakomaa. Sema tubu nani hapa? Sikilizeni, simfanye jeuri Mungu. Ikarudia, mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini unatenda dhambi George? Hujui dunia utaiacha siku moja George? Sasa mara ya pili nikashtuka. Hey! Nani aliyesema na mimi kwenye chumba? Kumwangalia Mungu wa Ibrahim yuko wapi? Yuko hapo hapo, wala yuko mbinguni. Yaani Mungu yuko hapa sasa. Yuko hapa. Mnanielewa watakatifu? Sio kwamba atakuja si malaika na mbwembwe. Sisi hapa anatutumia. Ninapozungumza ndio Mungu anasema na wewe. Nikiangalia sioni yule mtu. Nikiangalia Mungu yuko hapa, mbona simuoni? Sasa nikaanza kuwa na mashaka, naoga kwa mashaka. Kuimba kukakoma, natembea taratibu. Kaanza kujimwagia, kujipaka sabuni ili nimalize haraka haraka. Nijipaka paka sabuni kuoga. Mara ya tatu nasikia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Leo nitakuonyesha kwamba nina uwezo wa kutoa roho niliyeweka. Wapendwa, niliuona mkono, sio kwa macho, yaani naona kabisa mtu ameingiza kwenye moyo, ameukamata moyo, alafu moyo unavutwa. Unajua mtu mwenye dhambi anapokufa ndio maana unakuta anahangaika.
Wewe hujaona watu wenye dhambi wanapokuwa, jamani, anakuja kunichukua huyo huyo nani? Si ulikataa mwenyewe kuokoka? Kwa sababu moyo unavutwa unaenda kuzimu, mtu asiyeokoka. Sasa ndio akanifungua Mungu fahamu nielewe yupo ingawa haonekani kwa macho. Nikajua kumbe ni Mungu. Nikasema sasa nikachukua taulo kuvaa haraka. Yaani Mungu alinistiri kweli. Ilikuwa nichomokee mimi. Mungu sio mchezo. Kama alimshughulikia Nebukadneza mfalme wa Babeli, alikuwa rais Babeli. Nebukadneza ameshauriwa na Daniel. Soma Daniel hivi sura ya ngapi? Sura ya 3 na ya 4, ukisoma ya 3 ya 4. Anaambiwa atubu, atengeneze. Mungu akamwacha mwaka mzima anamsubiri Nebukadneza. Mungu hajali una cheo, hajali wewe ni kiongozi, hajali ni nani. Inapofika swala la utakatifu, Mungu anataka utakatifu kwa wote. Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa? Mungu haangalii cheo, haangalii sijui ni askofu, haangalii, hajali hayo. Anachotaka ni utakatifu peke yake. Kama utubu atakushughulikia tu. Ndio alivyo Mungu. Alimshughulikia Nebukadneza. Wewe soma Biblia vizuri. Alipokataa kutubu, Danieli anamwambia Bwana, ukatende mema, ukatende haki, labda Mungu utapata rehema. Nebukadneza anasema mimi Babeli dunia yote inanijua mimi. Itanifanya nini? Kwanza dunia hii mimi ndio mwenyewe. Siku anapanda juu ya ghorofa lake likubwa, sema majigambo haya. Babeli si nimeijenga mimi. Sauti ikatoka mbinguni. Sauti tu ya Yesu. Utafukuzwa mbali na wanadamu kwa nyakati 7, miaka 7, utakula nyasi. Ndio Mungu alivyo. Mtu akikataa kutubu anapiga. Yaani Mungu alivyo, akikataa mtu yoyote kutubu anapiga. Hajali cheo, alimpiga Nebukadneza, piga. Huyo sasa mimi nikawa natafakari maandiko, afu Roho Mtakatifu akawa ananifunulia, ananiambia Joy, hebu tafakari nilivyowapiga upofu mawaziri, viongozi wake, mabodyguard. Maana marais wanakuwa na mabodyguard jamani, walinzi. Hebu fikiria alipopigwa tu kichaa pale pale kaondolewa ufahamu. Alafu Mungu akawapiga upofu mawaziri wote, mabodyguard wote. Na nikawa natafakari, alichomoka kule ndani, mabodyguard amewacha, anatoka huyo, sijui geti la kwanza huyo, huyo, anatoka huyo nje, hawamuoni. Hebu tafakari. Akatoka mpaka nje ya geti huyo, huyo kaongoza, akatoka kwenye mji wake Babeli, kwenye ngome ile ukuta lote katoka huyo, huyo kaenda porini. Alafu Mungu alichofanya, wananchi wa Babeli na mke wake na watoto wake wakafungwa fahamu wasijue yuko wapi miaka 7. Mungu sio mchezo. Mnanielewa? Ukitenda dhambi Mungu anaweza kushughulikia dunia ikakusahau. Mnanielewa watakatifu? Yaani ukitenda dhambi unasahaulika. Unasahaulika kanisani, unasahaulika duniani, unasahaulika kote. Kapigwa huko miaka 7. Miaka 7 ndio akafungua macho. Kucha zimeota limekuwa limsukule. Kule kusini wanaita dondocha hilo, minywele hiyo. Manguo yamechakaa. Nebukadneza midevu tupu, midevu. Aliyekuwa rais wa nchi wa dunia anatishia dunia nzima. Ndio ujue kwamba Yesu ni mwanaume. Yesu hashindwi kitu. Yesu anaweza yote. Yesu hashindwi chochote. Nazungumza jioni ya leo, Yesu anaweza yote. Hata kama una jambo gumu jioni ya leo, kabidhi moyo wako kwa Yesu kwamba na surrender, najikabidhi, na tubu, narudi kwako, naanza upya, nililala, sijui nilikufa, narudi kwako Yesu. Utaona baraka. Utaona baraka. Haleluya. Baada ya miaka 7 kapigika mwanaume. Rais wa Babeli. Na ukisoma sura anaandika ushuhuda wake. Kafumbua macho, ndio akili zikamrudia pa. Kwanza aliangalia, Mungu upo. Wewe ndio uliumba mbingu na nchi. Yoyote umtakaye umweke kwenye mamlaka, mwenye kiburi unamshusha. Mungu nisamehe, Mungu anatubu. Toba ndio mtaji. Sikilizeni. Toba ndio mtaji. Nitazungumza kwenye somo langu kwa sababu ya utangulizi leo. Toba ndio mtaji. Kuna mambo Watu watakushangaa mtaani, kazini, kwenye biashara yako watakushangaa. Baada ya pale ndio kurudi fahamu, huyo ndio kurudi Ikulu, ndio watu wanafunguliwa fahamu. Bwana amekuwa limsukule linondocha, ndio kunyolewa nywele, ndio anaandika ushuhuda kwenye Danieli sura ya 4. Anasema hakuna Mungu kama yeye, alitakalo hulitenda. Yeye humweka mtu yoyote amtakaye kwenye madaraka. Si mnanielewa pendo? Kwa hiyo mimi nilikuwa na kiburi sasa. Akasema Yesu nitakukomesha. Sasa baada ya pale ndio nikafahamu, kumbe yuko Mungu kama Nebukadneza. Akakamata moyo. Sasa Mungu alichonistaki nikamata roho, nikakimbia. Mungu hakimbiwi. Mpendwa, Mungu hakimbiwi, dawa yake ni toba. Nikaanza kukimbia. Sauti inaniambia, hata uende wapi George, mimi ni Mungu wako. Hata uende wapi, hata uende chini kuzimu, anasema Biblia inasema yuko. Hata uende juu, Mungu yupo. Dawa ya dhambi, dawa ya makosa ni toba. Kama umekosea, sio kuhama kanisa kukimbia, dawa yake ni kutubu. Maana wewe ukirudi hapo unakimbilia, naenda kwenye huduma fulani, hakuna poni. Kuna mabinti zangu fulani walicheza cheza kanisani, nikaambia watengeneze, nikaambia hivi, sikilizeni nyinyi, msicheze na Mungu. Kama unategu labda uje utubu madhabahuni, lazima utakuwa ni mtu wa mahangaiko. Mmoja juzi juzi karudi, alikuwa anakabwa tu shingoni, kabwa shingoni sana, na alikuwa maneno mabaya sana. Karudi tu kwa mwingine kaja naye, nikamwambia lazima utengeneze ili uko kabudu salama. Toba ni kitu cha muhimu sana. Sasa mimi jeuri nilikuwa nayo, kiburi, kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya pesa nilizo nazo. Unajua mtu akishakuwa na elimu anajiona yeye hakuna mwingine tena. Mchungaji wake anadharau. Inawezekana mchungaji wake hana elimu kama hiyo. Hata akiwa na vipesa pesa kidogo, mchungaji wake anamdharau. Ataniambia nini? Mchungaji ni mtu wa zamani sana. Kwa hiyo kiburi nilikuwa nacho. Mungu akasema nitakukomesha wewe. Baada ya pale ndio kukimbia, kuingia ndani na kunywa maji, nasikia nimeomba mimi. Afupisha. Nikaenda kwenye radio niongeze sauti ya sauti nilifanya mimi. Ndio nilipopoteza uhai. Kwa hiyo ninazungumza kitu kilicho dhahiri. Nitaendelea kesho hiyo. Nitakueleza nini kilitokea. Kwa hiyo ninapozungumza sizungumzi nadharia, nazungumza maisha niliyopitia. Kwa hiyo hata kwenye vitabu mle nimeandika vitu nilivyopitia. Yote. Yote. Sasa nikueleze. Baada ya pale nilijazwa Roho Mtakatifu. Mimi sikuombewa. Nilipotoka kwenye mauti, mama alikuwa ananipepea huko dakika 45. Pumzi zimekata, joto limekata, lakini Mungu aliwafunga wale watu wasinipeleke hospitali. Yaani Mungu aliwafunga, lakini joto lishakata. Na mimi mwenyewe, unajua mtu akifa, hebu aje kijana mmoja nitoe nieleze kitu. Wewe uko pande mbili. Uko mtu huyu wa mwilini na wa kiroho ndani. Unapokufa inakuwaje? Njoo. Huyu ndio George. George yuko George wa mwilini huyu ndio George huyu, na yuko wa ndani, huyu aliyetoka mbinguni. Sasa unapokufa yule wa ndani anajivua, linabakia liganda. Kwa hiyo hata mimi nilipokuwa nimelala hapa nilijivua. Huyu wa ndani yaani akifa hafi, yaani huyu wa ndani wa kiroho hafi, anaishi. Kwa hiyo nilijivua pa nikaweka pembeni. Alafu sauti ya Yesu ikaniambia, unajiona? Yaani ndani ya sekunde chache tu mwili ule ukaanza kuoza, mafunza, maizi, mpaka nikauchukia mwili wangu mwenyewe. Mnanielewa jamani? Yaani huo mwili uone hangaika nao unaoza. Akina mama hata mjirembe mfanye, mnaoza. Sisemi msijirembe, jirembeni. Lakini hilo liganda. Mwambie unaona huo mwili?
Unauona George mwili huu utakufa George. Sasa mimi nimesimama hapa na ushangaa ule mwili. Ananiambia ndio utakavyokufa, tena kifo cha aibu. Umeoza, umekondeana, ni skeleton tu, mifupa tu imebaki. Lala chini. Sasa huyu nilioko huyu ndio nikashangaa sasa. Ghafla nikaona watu wawili, maana nililala chini. Wamekuja watu wanne. Wamenibeba wawili wawili huku. Sio lile liganda, huyu wa rohoni. Na macho yake na miguu yake. Yaani hivyo hivyo utakavyoondoka, nenda bwana, utaendelea kesho. Yaani hivyo hivyo ulivyo, huyu aliyoko huyu wa mwilini ndivyo alivyo ndani. Sio kwamba mtu anapokufa anakufa. Ili liganda tu hili linabakia hivi. Kwa hiyo alipokuwa ananipepea mimi kule nikatolewa liganda lile, ule wa ndani. Nikakalishwa kama kwenye kichumba hivi. Kama umewahi kupanda kwenye gorofa, kuna vyombo fulani vinapeleka juu na chini vinaitwa lift. Ndio nilikuwa kwenye kichombo hicho. Kikaanza kuteremka chini huko peke yangu. Chini. Yaani mtu akifa mara moja tu katika dhambi, moja kwa moja kuzimu, kwenye mangojeo ya watenda dhambi. Ndio maana tunakazania sana utakatifu. Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa wapendwa? Kwa tunapozungumzia kama umekufa kiroho, leo fufuke. Kama umeacha wokovu, leo rudi. Kama umelala usingizi ufanye kwanza, huombi, hufungi, husomi Biblia, hutoe mafungu, leo amke. Ndio maana ya uamsho. Haleluya. Nitaendelea kesho hivyo vipande vingine, maana ni ndefu. Nikachukua hata siku mbili. Nachukua vidogo vidogo tu, nitakueleza. Kwa hiyo ninapozungumza sizungumzi nadharia. Kwa hiyo wakati ule nilipozinduka baada ya kutoka kwenye ule mauti, ndio nikavaa nguo yangu, wakaniuliza wenzangu, kwani hiyo kilichotokea? Nikamwambia hapana. Nikafungwa mdomo, pap, usiwaambie hawatakuelewa. Kwa sababu ni Yesu mwenyewe. Kilichotokea ni nini? Nimevaa suruali yangu na shati, nikasikia kama upepo unatoka mbali. Umewahi kusikia mvua inapotoka ya upepo kutoka mbali? Inapolia. Nikiwa kule kwenye chumba sasa, nakaa nasikia kama upepo unatoka mbali. Nikauliza, mvua nini? Nikiangalia nje sioni mvua, lakini nasikia upepo. Ule upepo ukaja mpaka kwenye ile nyumba niliyokuwa nakaa, mpaka kwenye kile chumba. Kitu kikaanza kuingia kwenye kichwa. Naona kitu cha baridi kama namwagiwa maji. Nikaanza sasa ile kitu kinaingia, nikaanza kutetemeka. Alafu ulimi umekamatwa unasema lugha nyingine. Nikaanza kusema kwa mimi nilikuwa sijui habari za Roho Mtakatifu. Na moyoni nikaanza kusikia furaha. Alafu ile sauti inaniambia ni mimi Yesu wa Nazareti, niliyekuwa nimekufa nikafufuka, niliyekutokea. Huyo ni Roho Mtakatifu, umsikilize yeye, atakusaidia mambo yote. Nikaanza kunena saa nzima, naomba. Wewe ndugu zangu wananishangaa, jamani amechanganyikiwa, jamani. Jamani amechanganyikiwa. Hawajui kitu kilichonikuta mimi. Ndio Yesu ananiambia nimekusamehe, nimekuokoa, nitasema na wewe mambo mengine. Kwa hiyo ndio ninachozungumzia hiki, ni muhimu sana mtu akiokoka, hata kama uko hapo hujaokoka, ukiokoka leo jazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiyo tunasema ndege kutupeleka pale juu. Haleluya, haleluya. Jamani, leo ni utangulizi tu, nataka niache kama dakika 15 za maombi. Kwa hiyo muhimu sana, tunahitaji uamsho kwa sababu tumeanguka kiroho. Baadhi ya watu wamekufa kiroho na wengine wamelala kiroho. Kwa hiyo tunahitaji uamsho kwa sababu tumeanguka. Kuanguka, nimesema kuanguka sio uzinzi nini, kuto kufanya yale mambo ya kwanza uliokuwa unayafanya. Ulipookoka mbona ulikuwa na juhudi? Ulipookoka mbona ulikuwa unafunga? Ulipookoka ulikuwa unafanya kazi. Tumeanguka, tunahitaji uamsho kwa sababu tumeanguka kiroho. Tumeanguka. Kuanguka ni kuacha yale mambo ya kwanza tuliokuwa tunafanya ya juhudi, ndio huko tunasema kuanguka. Kwa hiyo tunahitaji uamsho kwa sababu tumeanguka.
Na wengine wameacha kweli. Kiwango cha kiroho tulicho nacho sio chenyewe, sio halisi. Sikiliza, mimi nilipojazwa Roho Mtakatifu sikujua hivi vitu. Usiku ule, yani pale nilipojazwa usiku ile. Usiku ule kwa sasa wale wachawi waliokuwa wananipiga miaka 3 walishazoea kumpiga George. Ukishaokoka tu, nataka nikwambie wewe ni wa tofauti. Hata wachawi wanajua, mapepo wanajua, ukikaa vizuri na Mungu. Usiku ule wakaniamsha. Sauti kaniambia ile, George Musa, amka. Sasa mimi nilikuwa na kawaida sijajua sauti ya Yesu. Na nikauliza wewe ni nani? Maana sio kila sauti ni ya Yesu. Yako mawazo yako, nafsi yako wewe mwenyewe, au shetani au Mungu. Sababu aina tatu ya sauti. Nikauliza wewe ni nani? Na uchanga changa wangu. Asema mimi Yesu Kristo niliyekuwa nimekufa nikafufuka niko hai na nitarudi tena. Niliyekutokea. Amka, wamekuja.